Na kama nikiwa waziri mwenye dhamana, waziri wa nchi ofisi ya TAMISEMI, siriziki na mwenendo huu unavyoendelea hivi sasa. Na kutokana na hilo, namwagiza mtendaji mkuu Bwana Ronald Rawakatare kwanza kuanzia sasa anipe majibu kwamba kitu gani kinachoendelea, kwa nini hali ya kusuasua. Lakini jambo la pili, tunafahamu sasa hivi tunamtoa huduma ambayo ni UDART, na nilivyofuatilia nimeona wazi kwamba kuna malalamiko kutokana kwa wafanyakazi wa huyu mtoa huduma. Bahati mbaya watu wanapokwama wanajua kwamba wale madriver ama wakatisha tiketi wako chini ya DART, kumbe wako chini ya mtoa huduma. Sasa yeye anapofanya mambo tofauti na matarajio, manake anakwamisha usafiri. Usafiri ukikwama umesababishwa na mtoa huduma, manake wananchi wanakwama, na wananchi wanakwama manake DART inalaumiwa. Kumbe tatizo kubwa limesababishwa na mtoa huduma. Kutokana na hilo, namuagiza Rawakatare, jambo la kwanza, amsimamie kwa karibu zaidi huyu mtoa huduma, na hatutaki kuona hali hii inaendelea. Lakini hata hivyo, namwagiza naibu waziri wangu Bwana Joseph Kakunda kesho akutane na viongozi management ya DART na management ya UDART kujua nini kinachoendelea, na kesho jioni anipe taarifa ya jambo gani limebainika huko. Lakini hata hivyo, namwagiza katibu mkuu ofisi ya TAMISEMI aangalie katika upande wetu wa DART kama kuna watu watendaji wengine wa ngazi mbalimbali ambao katika njia moja au nyingine huenda wanashiriki kufanya hujuma ya mwenendo huu wa usimamizi usiwe mzuri, afanye mabadiliko ya haraka. Inawezekana mkurugenzi mtendaji mkuu akawa mzuri, lakini inawezekana akawa na timu ambayo kila siku inahujuma mambo yasiende vizuri, na mwisho wa siku inawezekana mtoa huduma mpaka anafikia anakuwa yeye anaona kwamba ndio kila kitu mambo yanaharibika bila kujisimamia upande wake. Lakini hata hivyo, namwagiza mtendaji mkuu pia afanye mchakato wa haraka ule ambao tuliokubaliana kwamba tupate sasa mtoa huduma wa moja kwa moja, mchakato ule wa manunuzi uende kwa haraka ukamilike, kwa sababu mtoa huduma sasa hivi wa UDART huyu ni mtoa huduma wa kipindi cha mpito. Sasa aendelee na mchakato ule tupate watu wa huduma. Lengo kubwa mwa tuondoe kero, kwa sababu Watanzania wengi wana matarajio makubwa ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweka usafiri huu ambao umeleta ukombozi mkubwa sana. Tunataka wananchi wa Dar es Salaam wasistaabike, wasipate shida, na kwa hiyo nikifahamu kwamba hii ni awamu ya kwanza, lakini tuna awamu ya pili ambayo itaenda Mbagala na tuna awamu ya tatu ambayo itaenda mpaka Gongo la Mboto. Tunataka sasa Watanzania wanufaike na mwendo huu kasi. Kwa hiyo hili ni agizo langu. Kwa hiyo kama nilivyosema ni kwamba Bwana Ronald Rawakatare amsimamie kwa karibu zaidi huyu mtoa huduma, atoe huduma vizuri bila kuleta vikwazo vyote, na naibu waziri wangu kesho aitishe kikao kati ya UDART na DART wajadili kwa nini kuna uzembe huu umetokea. Baadaye naibu waziri anipe mrejesho kitu gani ambacho amekibaini. Lakini hata hivyo katibu mkuu kama nilivyosema awali afanye mabadiliko pale kama kuna watendaji ambao inaonekana kwamba wanahujumu mwenendo wa DART siende vizuri, wa wakala waendao mabasi kasi siende vizuri, basi tuwabadilishe mara moja, tuwaweke watu wazuri, kwa lengo kubwa ni kwamba Watanzania wanufaike na mradi huu.